Naam, bwana, issue ambayo imehappen bwana ni kwamba kufuatia kwa sakata zima la Harmonize na jambo ambalo limemkuta, nazungumza issue ya deni lile ambalo habari hiyo imetangazwa tokea siku ya jana. Ni moja kati ya habari ambayo imetrend sana siku ya jana kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu tangazo hilo lilitoka, habari hizo zilisambaa mitandaoni usiku wa kuamkia jana. Kwa hiyo siku ya jana the whole day the story ilikuwa ni kuhusiana na Harmonize na deni kutoka CRDB, deni ambalo inasemekana kwamba alilichukua huko CRDB tokea mnamo mwaka 2019, na kiasi cha fedha ambacho Harmonize alikuwa anadaiwa huko CRDB au alichochukua mkopo wa kiasi alichochukua Harmonize huko CRDB ni milioni 300. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo walikuwa wameandikishana kuhusiana na mkopo huo, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kwa mujibu wa CRDB wenyewe wamefungua kesi kutokana na kwamba Harmonize amekiuka makubaliano kwa mujibu wa huo mkopo. Kwa hivyo basi Harmonize wakati baada ya CRDB kufungua kesi mahakamani ni kwamba Harmonize hakutokea mahakamani. Umeona? Kwa hiyo moja kwa moja by default ni kwamba mahakama kwa upande wa sheria wa biashara wakaamua kwamba Harmonize anatakiwa alipe fidia ya milioni 103, lakini pia kuna gharama nyingine milioni 10 inatakiwa pia alipe, pamoja na gharama za kuendesha kesi zote inatakiwa Harmonize ndiyo alipie, kutokana na kwamba yeye hakuwepo katika mahakama, hakwenda, labda alipelekewa habari kwamba anatakiwa afike mahakamani, lakini hakutekeleza hilo. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa mujibu wa CRDB wamefanya hivyo na habari hizo zikasambaa tokea siku ya jana. Ilikuwa ni moja kati ya trending stories ambazo zilikuwa zimemake headline huko mitandaoni. Sasa baada ya hapo ni kwamba tumekuja kugundua kuna wadau wengi sana wamekuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti kuhusiana na hizo kesi na hiyo kesi ambayo inamkabili sasa hivi Harmonize. Tumeona alichozungumza wakina Juma Lokole na Baba Levo, kwao imekuwa ni kama kibonzo, wamekuwa wakimsema sana. Tunaelewa hapa kuna ushindani unaendelea, hizi ni timu mbili tofauti. Lakini pia Mwijaku ambaye ni supporter mkubwa sana wa Harmonize, yeye ameeleza kwamba hiyo issue bado hajazungumza na Harmonize, kwa hiyo hana habari kamili kutoka kwa Harmonize mwenyewe. Lakini kitu ambacho Mwijaku yeye anachokijua ni kwamba amemshauri tu Harmonize kwamba siku nyingine, yani issue ya kesi ikishafika mahakamani, ukipewa oda yoyote ile kutoka mahakamani lazima uatende, yani usiichukulie poa, ni bora umtume hata wakili akakuwakilishe au vipi bwana, akasikilize, wakabishane kwa hoja, wale ni wasomi, mambo ya sheria wanayajua, kwa hiyo anakuwakilisha, mambo mengine yanaendelea. Umeona bwana? Kwa hiyo Mwijaku alimshauri hivyo Harmonize. Lakini leo tumekutana na makala moja huku mtandaoni ambapo kuna mdau hapa anaitwa Yasini Hamis. Yeye amekuja hapa ameandika kuhusiana na hiyo issue au sakata hilo ambalo limemsibu Harmonize siku ya jana. Kwa mujibu wa Yasini, yeye ameandika kwamba ameweka makala hapa, maneno mafupi tu kuhusiana na hiyo issue, na wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu, au vipi bwana? Na inaonekana kwamba ni kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana, hususan mashabiki wa Konde Gang na mashabiki wa Harmonize. Umeona? Na wadau mbalimbali wa muziki. Hapa Yasini ameandika kwamba masaa machache yaliyopita msanii Harmonize, taarifa za kudaiwa milioni 113 na benki moja hapa nchini zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ukija kuangalia, hakukuwa na haja ya benki kusema hadharani taarifa hiyo. Kiukweli wamemchafua sana, yani wamechafua sana brand ya Harmonize aliyoitengeneza kwa zaidi ya miaka 10. Umeona? Akaendelea kusema kwamba benki kama benki wana njia nyingi sana za kuchukua fidia ya pesa ya mteja wao. Sasa ina maana walikosa njia zote hizo wakaweka taarifa hizi hadharani. Harmonize mbali na mziki ni mfanyabiashara, amewekeza kwenye makampuni tofauti tofauti kama vile Bukua Milioni na sehemu mbalimbali. Pia ni brand ambassador kwenye baadhi ya kampuni. Sitaki kuamini kama alishindwa kulipa milioni 100, huenda hiyo imetengenezwa ili kuchafua na kuitangaza kampuni yao. Sasa kama mtu hakuweka pesa zake kwenye benki yenu, kuna haja gani ya kufika huko?
Okay. Kwenye issue ya haja ya kufika huko kulingana na makubaliano, ina maana kwamba walikubaliana hivyo. Umeona kwamba ataweka pesa pale kwa ajili ya kufanya biashara zake lakini pesa atakuwa anatunza CRDB. Sasa walikubaliana hivyo, yeye amekiuka makubaliano. Kwa hiyo CRDB walikuwa wana haki ya kwenda kufungua mashtaka kwa sababu amekiuka makubaliano. Lakini issue ambayo hapa aliyozungumza jamaa kwa maoni yake aliyoyatoa kwamba ni kama vile brand ya HARMONIZE imechafuka. Yeah, of course ni kweli. Hii mimi mwenyewe sikuona kwamba kulikuwa kama kweli kuna ulazima wa hivi vitu kuwekwa bayana, kwa sababu mziki, msanii na msanii wa mziki, brand ndo kila kitu. Umeona? Yaani msanii wa mziki, brand ndo kila kitu. Ukichafua brand ya msanii watu wanaanza wakaanza kumkataa. Umeona? Kwamba bwana huyu ana madeni au ana kitu fulani. Madeni sio kitu cha kushangaza, cha kustaajabisha, ni kitu cha kawaida sana, kila mtu ana madeni. Lakini kwa upande wa ingekuwa kwa mfano labda ni issue nyingine ambayo iko sensitive zaidi, ingekuwa labda hakunaga ulazima wa kupeleka hizo issue mitandaoni. Umeona eh? Kwa sababu kidogo sasa hivi kuna watu watakuwa wanamtazama HARMONIZE kwa taswira nyingine kidogo. Umeona? Na akiwa kama msanii brand yake ndo kila kitu. Yaani anatengeneza pesa HARMONIZE kutokana na brand. Ukiachana na kipaji, brand ni muhimu. So kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Ali Walda anasema kwamba bwana benki wanaruhusiwa hata kuweka kwenye gazeti majina na picha za wadaiwa sugu. Okay, kama sheria ndio inasema hivyo bwana, mimi sio mwanasheria, niko hapa kuripoti tu. Kwa hiyo kama inaruhusiwa basi wako sahihi, kwa sababu hata wenyewe pia nao hawawezi wakariski compensation zao, yani hawawezi wakariski mitonyo mipunga hiyo ikapotea, kwa sababu kama ingekuwa sio swala la busara, yani hairuhusiwi kufanya hivyo, wasingefanya, kwa sababu angefanya ingekuwa ni kesi nyingine, HARMONIZE naye pia angefungua mashtaka kwamba amenichafua. Lakini kama amefanya hivyo, manake ni kweli wanaruhusiwa labda. Kwa hiyo kuna mdau hapa amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kwanza ni makosa benki kutoa siri za wateja, kwani akiwa balozi wao walisema kwamba hela waliokubaliana hadharani. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana hatuji tena. Kuna mtu ameandika hivyo, hajaandika mambo mengi, wanaitwa Matisha Movement, ameandika kwamba hatuji tena. Ule msemo wa comedian mmoja maarufu sana hapa Tanzania. Kwa mtu anasema bwana 1 na 2, 1 and 2 zote ni range. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kuna mtu ambaye kusema kwamba bwana brand gani alionayo. Kuna mtu bwana jamaa alipewa ubalozi kidogo akaona ajikopee tu labda atasamehewa. Kuna mtu amekuja ame comment hivyo. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.